Lakini swala moja limeulizwa kuhusu vijana, mmesema kiongozi bora ni nani? Viva vijana, viva! Kiongozi bora ana sifa kubwa tano. Sifa ya kwanza ya kiongozi bora lazima awe mwajibikaji. Sifa ya pili ya kiongozi bora lazima awe mbunifu. Sifa ya tatu, lazima kiongozi awe anajua kutunza heshima ya uongozi wake kwenye uadilifu. Vijana, swala la uadilifu ni muhimu sana, lakini kiongozi lazima awe msikivu na kiongozi lazima awe mzalendo. Kati yenu vijana, ukiwa na sifa zote tano au ukimwona kiongozi na sifa hizo, basi ni kiongozi bora. Uwajibikaji, uadilifu, usikivu, ubunifu, uzalendo, huyo ndio kiongozi bora, na anaweza akakuvusha kukupeleka katika matarajio unayotaka. Kuna swali limesemwa la watoto wa mitaani, limezungumzwa na wadau wenzangu. Rai yangu kwenu, swala la watoto mitaani vijana linasababishwa na jamii. Mama amesema pale kina baba wanatelekeza familia. Kweli si kweli? Kina baba wanatelekeza familia, hata Ukerewe jambo hilo lipo. Kina baba wanatelekeza familia, wanakwenda ziwani kuvua, wanawacha wamama, wabibi na wababu kulea watoto. Sio jukumu lao. Lazima tujipange sisi tuweze kulea familia zetu wenyewe. Familia haitojengwa na bibi na babu na shangazi na mjomba, lakini lazima jamii itambue wajibu wake. Vijana we!
Mada zenyewe, kwanza tulikuwa na mada ya kwanza ambayo ilikuwa ni falsafa ya Mwenge wa Uhuru, ambapo nimetoa mimi, lakini pia tulikuwa na mada ya uongozi, uzalendo na uadilifu kwenye taifa letu, ametoa Dr. Doto Emmanuel Bulendu ambaye ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Sauti, ambaye pia ni moderator wetu. Lakini pia tulikuwa na mada ya afya ya akili, sisi kama vijana, ili tuweze kulitumikia vizuri taifa letu, lazima afya yetu za akili zikae vizuri, ili tuweze kupata viongozi weredi kwa ajili ya usimamizi wa maendeleo ya nchi yetu, lakini pia tuweze kupata vijana ambao watakuwa moto kwa ajili ya utekelezaji wa majukumu yao na kuendeleza taifa letu kimaendeleo. Mada hii ameitoa dada yetu Koku. Yeye anatoka shirika la SOS Children Village Tanzania, lakini kwa sasa yuko anafanya kwa mkoa wetu wa Mwanza. Lakini pia tulikuwa na mada nyingine, mada ya stadi za kazi na stadi za maisha, na tulikuwa na mada nyingine ya fursa za kiuchumi zinazopatikana kwenye eneo letu, ambapo mada hii ametoa Alex Ambrosi ambaye ni mjasiriamali na mkurugenzi wa kampuni ya Kori Tanzania Limited. Yeye ni mwenyeji wa jiji la Dar es Salaam, ila anatokea Mbeya, anatawi Mbeya, kwa hiyo anatawi Iringa. Kwa hiyo na yeye kwa kutujali ameona uzoefu na maarifa alionayo aje kutupatia sisi vijana wa mkoa wa Mwanza, na yeye ameanzia chini sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye amezungumza na vijana.
Jambo la pili na la mwisho, ndugu zangu, huu ni mwaka wa uchaguzi. Nchi yetu hii ya Tanzania inaendeshwa kwa mujibu wa katiba, na ndio maana jambo lolote lile lazima unapolifanya kama viongozi wa serikali wanarudi kwenye katiba ya Jamhuri. Kunasemaje kwenye katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Ya mwaka 1977 ibara ya 42 kifungu cha pili 65 kinasema maneno haya ambayo nitarejea muda huu, kwamba Tanzania itafanya uchaguzi mkuu kila baada ya miaka 5, na uchaguzi huo kwa upande wa Tanzania bara tutaenda kuchagua viongozi watatu wafuatao: Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa madiwani pamoja na waheshimiwa wabunge. Natambua mliopo hapa wengi wenu tayari mmejiandikisha, mna shahada za kupigia kura. Wenzetu wa Tume Huru ya Taifa wametoa tarehe ya kwenda kupiga kura, tarehe 29 ya mwezi wa 10 mwaka huu ndiyo siku pekee ambayo Tanzania tutafanya uchaguzi mkuu. Niwaombe ndugu zangu, niwaombe kwa kila mtu na imani yake, niwaombe kwa kila mtu na dini yake, niwaombe kwa kila mtu na chama chake cha kisiasa. Twendeni tukalipe imani ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Twendeni tukamwambie Mheshimiwa Rais Samia kwamba sisi wananchi wa Nyamagana, vijana wa Nyamagana, kama kauli mbiu ya vijana anayosoma Oktoba 29 tunafanyaje? Kutiki oye! Kutiki safi! Na yasema hayo ndugu zangu, sio kwamba nawaambia kwamba leo hii alafu yawe yameishia mioyoni mwenu. Nendeni mkafanye hivyo kwa vitendo, kwa sababu mama huyu ni mama ambaye kwa kweli anahitaji kupewa miaka 5 ili kila Mtanzania aone kwamba kweli miaka 10 ya Mheshimiwa Rais Samia kwa kweli imetekelezeka kweli kweli. Yapo mengi ambayo tunahitaji kuyaona, kuzidi na kuendelea kuyafanya na namna yetu. Mimi binafsi leo nilikuwa namwambia mkuu wa wilaya na mkurugenzi na kamati ya usalama kwamba hivi ukitoka